Because hajamaliza kuho, na akimaliza kuho ndo atakuja umuoe.
E, na nangoja nifike the highest price nimnunue. So umeita bibi yangu ho. Anategea hayuko ready for the highest price.
Sahi Bado hajafika highest price. Sahi
So anaho hizi price ndogo ndogo.
ndogo ndogo.
Mpaka afikie yangu.
Sasa hapa mimi niko kitandani, starehe zimeniweka matatani, ana badagala bado duniani, msara wangu wangu duniani. Kwa herini, kwa herini, kwa herini,
Unajua hiyo wimbo inanitraumatize.
kwa herini, ana maneno yana kwa herini, ya mtaniona duniani.
Yes. Hii mkajua wimbo mahali imetoka.
We,
Hey, we just saw a video hapa before we started this shoot.
Starehe zimekaa tu matatani, starehe tu.
Msee, a guy is summertiding bwana. Bwana, the guy is summertiding, anaenda kunyora hivi ni red tu inatoka. Red conk.
Hapa mimi niko kwa kiti, starehe zimeniweka matatani.
How do you know what this guy asked me? Ati ningeweza jipata na nyora damu.
Bro, umetoka Summertide unakuja kujipata unanyora damu.
Mimi sijui naweza anza wapi haki ya Mungu.
Alafu ukosee uende utype Google, what are the signs, what are the symptoms
Of urinating blood.
Bro, we mwenyewe utajichimbia kaburi sasa, utaambiwa in the next 5 minutes you are gone.
Mimi naweza jipiganisha chini tu kwanza.
Utajipigisha chini tu.
Naweza sikia kaa chini ifunguke niingie.
Aya, mimi
Imagine, ai, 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 hapana.
hata akaambiwa jichunge, yani raha dakika 5 ndio nakufanya hivi.
Yaani na labda we ni one minute man hata huku enjoy.
Hata hiyo ndio nakufanyia hivyo.
Hey, hapana.
Anyway,
Hapana bwana. Hey.
guys, welcome back. This is Matiang Tiang Nation. It's called Matiang Tiang.
Na leo tumekuja na matiang tiang.
Mingi sana, mingi sana, sana.
Sana sana.
So guys, manze, hii sijui tuko episode tulisahau jo.
Tulisahau what we'll say is we headed to episode 100.
We almost there.
Ndipo we are eyeing there.
We almost there.
I guess this,
So make sure you keep on subscribing, keep on commenting, like and share the video jo.
yeah, let's keep talking hapo kwa comment section. Tell us what did you think about our podcast? Do we share good ideas? Do we attack people?
Hizi zetu za wazoefu wanafurahingi
Lakini any day anytime za wazoefu, cause si tunaleta the best udaku in town. Na the best stories, man.
sana. Sana.
Yeah, so in the meantime, lock in. Tukiwatch video pamoja. So guys, I want us to watch this pamoja. Tusikie ni yanje. Tusikie ni yanje.
Mwejeje.
If a man is giving you money, he's treating you like a prostitute. He's inducting you into prostitution. If a man is giving you gifts and you're giving him your body, you are being inducted into prostitution. If you don't understand that, right, then you don't understand your own psychology. Because right now, the next man that you allow to give your body needs to also give that or better. So now you've got a price. You've set it. You've set the standard. Because your body should have no price. The only price for your body is a marriage.
This motherfucker don't miss.
No, he's fucking good.
That motherfucker don't miss, man.
He's good.
In the
Kuna kitu ya kuongezea ama hiyo tumalizie tu hapo?
Ama to end video.
I think we should end video.
I think that guy has phrased kila kitu kwa uwazi. Umesikia vile amesema?
Sana, sana.
If a man is giving you money, ana cheat.
Ladies, wacheni niwaambie one thing. At the end, oh boy atatu kukula. Unaona? Yes, conversation ni mingi, but at the end kitu tunataka tu ni moja, ni ya kupandisha kitanda. But you see a guy like me, I want it at the beginning.
Huyu mtu vitu anasemanga.
Eh?
This is a mtu
Unajua at the end kila boy anataka tu kukula.
hatukatai Wote tuna eye hapo.
At the end wataka tu kukula.
But pia there are easier ways to get to it.
Mi nataka at the beginning.
Much easier and faster ways to get to it. Na the easier way ni yenye tumesema money. Nikisha tu kulambisha thao nikunusishie tu. Panda kitanda, msichana.
Lazima ulipie thao.
Msichana, panda kitanda. Hiyo ushanunua.
But guys, but mbona mi niko na difference na watu wengine, so I think
Hiyo nishanunua. Watu wagani?
Watu wengine.
Wagani?
Wengine huko wa nini, wengine.
Huyu mzee hajawahi kumaanisha.
Si niko difference na watu wengine. Si nimeweka tu clear.
Mzee kazi ni kununua tu.
Ah, mi siwezi nunua. At the end yenyewe mkitaka kugonga, mi naitaka at the beginning.
So in short huyo mzee anamaanisha mademu wanauza.
Eh.
Cause
Ah, hadi yani wanauza na wao hawajui kama wanauza.
In short hawajui cause there's no way ati kwanza ikikuwa kaa hajakupea do unamuavoid. Akikupigia simu kuja unampea excuse. Hata kukula. Lakini akishakutumia do unakuja mbio, hiyo inamaanisha.
Si unauza.
Exactly.
Naye ananunua, anafika bei.
Kumaanisha until akupe pesa ndio utamjenga. Unaona?
Ama hata si lazima ikuwe do, kuna pia gift inaweza kuja so much gifts, sijui unaspoiliwa, unapelekwa wapi, unapelekwa holidays, si lazima ikuwe tu ni do.
That is to mean until akubait na kitu hautatokea.
Hautatokea.
Na between you and a whore there's no difference.
You.
That is hoeing. 'Cause lazima upewe kitu ndio upeane. Hiyo ilikuwa una trade. Juu if ingekuwa si hivyo, anytime whenever awe amekupea kitu ama hajakupea ungekuwa unatokea.
Bro, unajua the thing is kila dem, unaona kila dem ako na price. Kila dem ako na price. Kuna mtu price yake ni do. Kuna dem price yake ni gifts. Kuna dem price yake ni marriage. Kuna dem price yake ni outings, kubaiwa mizinga, kufanya nini, Vacation, hiyo ndo price yake, unaona?
Ni outings, vacation.
Kuna mwingine price yake hata ni chipo tu mwitu ama just some, kila dem ako na price.
Kuna mwenye price yake ni msolombo kubwa.
Yani kila dem ako na price. Usiambiwe hakuna dem ako na price.
Yeah.
Unaona? Na ule expensive kabisa ni ule wa marriage.
That is the most expensive price.
Nilisikia hivyo. Hizi si maneno zangu.
Ikifuatwa na ule wa pesa.
Yes. Hata wa pesa is the cheapest.
Wa pesa by the way is the cheapest.
Because nipe nikupeni hapa tu, nipe nikupe.
Hata 100 itawak, bora ni pesa.
Nipe, unajua wa marriage kuna ruracios on the way. Unaona hiyo ni do inakulika, unaona? Kuna kulipa dowry, kuna kufanya nini, unaona? Na hiyo Then kuna the main wedding yenye ina cost do na everything, unaona?
Sasa the main wedding.
That's the most expensive price.
And then above it all, after all that, now you owe each other your lives.
Your lives.
So mumenunua maisha ya kila mtu.
Unaona?
Amenunua maisha yako through that dowry.
So kila dem ako na price.
Yeah.
Msidanganywe. Na the problem is ukiwa na dem, seme wewe uko na dem, umeweza kumpea a certain lifestyle. Unaona? Huo dem hata mkiachana haizi enda below that.
Haezi.
The next man anafaa kumpatia higher than ule kunampatia.
'Cause kama mimi nilikuwa nampea chwani, akitafuta mwingine, Ama na maintain chwani.
Haizi enda kwa mtu anampea 30.
The next one atampea so 100 bob.
In short, ukiona dem hadi chali yake amembuyia gari, sijui anamspoilia, anaenda holidays, wanafanya nini, na obvious anaendesha tu gari ya nguvu. Unaona?
Mashini.
Tuseme anaendesha hadi kibenz, amemnunulia ama whatever amemnunulia. Then huo dem na akili yake, price yake already dem anajua price yake ni hiyo gari anaendesha, price yake ni hizo holiday anaenda outside country anapelekwa, unaona? Hiyo ndio price yake. Na yeye anajua, so kwa akili yake imeclock, hii ndio price yangu, siwezi enda nikaenda mwanaume ananipa less than hii.
Exactly.
Unaona?
Asha set price.
It doesn't matter ako wapi ama yuko happy, it doesn't matter. Hiyo ndio price yake na price yake imemfikisha hapo. So mwenye atapata next ni either ampatie above hiyo Mercedes, sijui kuna nini Maybe ambaie hizo magari za sijui, but haizi enda chini ya hiyo.
Ma Rolls Royce.
Eh, ambaye na ampeleke vacation Maldives and huko kwingine kwote and Dubai and all that, ampeleke huko. Hiyo ndo price yake. So kila dem ako na price na dem hawezi shuka price yenye amezoea.
Exactly. And just so you know, those prices keep changing depending on the people she meets and depending on the lifestyle she's being kept. Those prices, and there's no time, eh?
Exactly.
As long as huyo dem anaweza pata access ya ku raise standards or the price, there's no time atashuka chini. The only time atashuka chini ni akikosa ile time atakosa kupata msee anapita beyond the price she had previously. Hapo ndio maybe anaweza maintain.
Atastick hapo.
Eh, na kama pia mwenye amestick naye akianza mambo mingi ashuke tena. But as long as every day she finds someone that can raise her standard and lifestyle, the price keeps hiking.
Exactly.
But just so you know, kila dem ako na price.
Kila dem ako na price.
Iwe kienyo, iwe baddie, iwe an average lady, wote wako na price, just depending on how much you can offer as a man. Yeah. So hata huyo msee mahali tutamkosoa ni hapo pa dem, ati madem ni priceless.
So
Hapo tu ndio tunaweza mkosoa amesema mbaya.
Ai, hapana.
The rest is okay, but hapo kwa pricing, hapo naye they have a price.
They have a price. They have a price.
Hata nyi mnaweza you guys can talk on the comment section mtuambie.
They know.
Hata nyi mnajua. Eh? 'Cause there's no time, there are very few women who give to men. Most of the time it's men giving. Na mimi nikikuja kwa duka nikupatie pesa utanipea kitu, unaona?
Eh, you expect something back.
Na exactly. Na mimi leo nikibuy ngumu, kesho ni buy kuku, the next day ni buy pizza, ile siku ingine nianze kubuy kama nini, kama gas cooker, unaona? Naenda tu nikipanda. Leo nimebuy Range, kesho ni buy V8, ile siku ingine ni buy Rolls Royce. Unaona inaenda tu ikipanda. So it depends on the price. So we jua as a man, kila dem ako na price, but how much can you offer?
So is it good to say or advisable to say so all women are hoes because wanauza na mwanaume lazima ndo afike bei
Well,
kwa hiyo standard hiyo dem ni yako, kwa hiyo price hiyo dem?
what I would say, what I would say, 'cause hoeing imekuwa ina perspective ya kuna ile tu jina imepewa yenye yenyewe unaona literally this is hoeing. Sawa? But hii ingine acha niweke it's a way hii yenye it's a way of imewekwa, it's like stages of a woman to maybe survive, because from the way women wamechukulia men should be providing.
Ingine ndio gani? Ingine ndio gani?
So it's just a way of a woman trying to tackle how their man should provide for them. It's not hoeing. Au anajua this man should provide for me, but anachagua how will he provide, what level can he provide.
Lakini akikosa huo mna provide hiyo setenda atafute mwenye ana provide hivyo.
Exactly.
Sa she's not hoeing.
So that is not hoeing, because hoeing iko na jina yake kivyake.
Explain hoeing.
Hoeing obviously ina deal na pesa direct. Hiyo anakuambia tu mi ni malaya, we kuja nikupe. Unaona kama vile unaendanga tao unawaona. Unaona? Okay, tunaweza ita wajua hii yenye tunasema hoeing, wajua hii yenye tunasema hoeing tunaisema juu mademu wanapeana tu.
Bro, that is not hoeing. Bro, hoeing inakuja na category.
Unaona? But kuna ile hoeing bro, hata ukiangalia literally. Dem amekuja akwambia leta do mi nikupee kinywero, leta do mi nikupee kinywero. Hiyo ni direct. But hii ingine tunaisema because how?
Bro, it's still hoeing. It's still hoeing, bro.
How? How?
Hii yenye unaitetea, acha nikwambie, ni kama vile tumesema kila dem ako na price yake. Huyu wa hoeing yenye unasema ya kawaida ni nipe thao nikupee kinywero, nipe thao nikupee kinywero. Hiyo ndo unailabel as hoeing, unaona? Then kuna high end hoeing. Unaona? Wewe deal na watu wa thao, una deal na watu wako na pesa.
Okay, so
But you are still hoeing. Lakini sasa they are not giving you the money directly. Lazima wakupeleke vacation. Ukitoka hapa wamekuta kwa ya church iko na watu, unaona? Hao watu unajua hapo utaenda, there's nothing free. Lazima utapandishwa vitanda, even not na one ama two guys, unaona? Utoke hapo you're not with the same guy, unaona? Umesikia kuna ingine hapa wanaitia mabaddies kwa hii party fulani na kuna macelebs fulani, they are doing their high end, unaona? Ni yani palidu inatoboka mob au kosi huko. Bro, that's not hoeing.
But bro, sasa ngori ni umesema Kila kitu iko na price hadi marriage.
Eh.
Na umesema once iko na price hiyo ni hoeing. So kumaanisha wenye wanaoa ni hoes.
Ati?
So kumaanisha mtu akioa ni hoe. Juu umesema pia marriage ni price. Kumaanisha amenunuliwa. Na alafu ukasema as long as you are at a price, that is hoeing, cause you are giving to get something in return. So kumaanisha since umesema marriage ndio the highest price, kumaanisha mtu akioa ana hoe. Juu ako under price.
Huwa hata amemaliza kuho. Amemaliza kuho.
Huyo amefika climax ya hoeing.
Ashamaliza kuho, actually ameshamaliza because ako kwa mind yake ako, mi hakuna kitu ingine na naenda kufanya sasa, nishafanya kila kitu, acha nitulie sasa.
Sasa kumaanisha mimi nikiwa bibi yangu ni malaya.
Eh?
So ishaita bibi yangu malaya. Hivyo ndio najaribu kumaanisha. So nikioa, juu kila dem, juu nishafika kwa the highest price ya kuoa. So umeita dem ya mama malaya. No, you just called my wife a malaya. Juu nimefika the highest price. I'm still on the price, but nimeshafika ile price climax.
Ngoja, ngoja, ngoja. Okay. Ngoja, ngoja. Huo dem wako anataka kuolewa? What is wrong with the video? Wa, iko sawa.
Video us.
Video imeanza mambo mingi. Okay, so my question to you is, huo manzi yako ako ready kuolewa?
Bro, it is in the Bible we should marry.
It's okay. It's okay. You should marry. But huo dem yako ukimwambia tufanye wedo kesho atakubali?
Obvious lazima nijipange pange. Juu hata mimi siwezi kubali direct.
Ye, mimi nakwambia side yake.
Kidogo tu. Hello.
Maho wake.
Hey, hey, kiasi tu na shoot. Oh, is everything okay?
Sikia, mpaka sauti imechange.
Hello. Acha nimalize shoot. Aye. What is wrong with you, man?
Bro, this is unprofessional.
How?
This is very unprofessional.
No, I have nisipo ata keep calling.
Oh, so ati?
Nisipoichukua he'll keep calling.
So you live to impress these hoes.
No. No, I'm not impressing anyone. I just have to let these people know I'm working. Wangoje. Tulikuwa wapi?
Wewe mwendo unaimaliza very soon.
Kama ako karibu kama ako ready kuolewa.
Mi nimekwambia dem yako sasa as we speak. Wewe obvious hujajipanga, unaona?
Eh.
Yeye ukimwambia on her side, kuja nikuoe sasa, unadhani atakubali?
Haezi.
Haezi kubali because hajamaliza kuho, na akimaliza kuho ndo atakuja umuoe.
E, na nangoja nifike the highest price. Nimnunue. So umeita bibi yangu ho. Anategea hayuko ready for the highest price.
Sahi Bado hajafika highest price. Sahi ana ndogo ndogo.
So anaho hizi price ndogo ndogo. Mpaka afikie yangu.
Sasa sa akikaa akwambie, sa ikifika uone dem ashaanza kuambia mimi saa mimi pale imefika, mi I want marriage, na either unimarry ama uniache. Sasa yeye amesha ho na unamuweka kwa stage ya mwisho.
So ametosheka, so ana aim at the highest price.
So ni hai pale atenda atulie na asiwahi rudi nyuma.
So kumaanisha pia marriage ni hoeing.
Ni retired hoes.
But bado ana hoe juu ananunua the highest price ya sasa kuho.
Lakini saa ameweka highest, ameweka highest kwa huyu jamaa mmoja mwenye hata hii look back.
Juu usipomuoa kumaanisha bado ataendelea kubaki chini until you make it happen, the marriage happen, mpaka umnunue kwa marriage, umalize the highest level of hoeing.
The highest, So you are the highest bidder. Congratulations.
So bado ni hoe. So ukishamweka pete.
Umeenda kwanza, it's very bad. Wewe you do ruracios, you do wedding, you do what, you do everything na do na kuna mtu alikuwa na nyorosho huku akimbaia tu wines and spirits za 350, unaona? So those people really enjoyed. So wewe ndo umekuja kuwekwa na hii burden hii mbogi yote iko hapa.
So after
So I think my conclusion is hiyo ndio the highest, because sa itakuwa like usani huo wako atakuwa huwa mtu mwingine.
So ni vile sasa atakuwa personal hoe.
Eh, personal hoe.
Eh. Na akishakuwa personal hoe, sasa ataretire from hoeing 'cause amesha manage kutackle the highest price.
Akileo. Exactly.
So ata maintain kwa sasa hapo, that is the only place wanaweza maintain.
Sa amerank the highest.
Juu tulikuwa tunasema you keep upgrading, there's no higher than that.
Exactly. Haizi enda higher than that, than that.
Yeah. So kitu ataendeleza kufanya, ataendelea kuhoe, but ataendelea kuhoe akiwa kwa hiyo marriage, but kitu atakuwa anaitisha ni a better lifestyle every day.
Exactly.
Unaona?
Na niambie, mbona watu wa kitambo, like our mothers walikuwa wanaolewa at 18, at 19, 20, unaona? Because there was nothing like a hoe phase, unaona?
Yeah.
Lakini sasa unaambia dem, "Hey, I'm not ready, I want to enjoy life." You want to hoe.
And that is why, after amekuwa personal hoe wako, akiendelea kumaintain hoeing na asking the higher price, ukishindwa kuna kitu inaitwa divorce.
Na anachukua mali yako nusu.
Na anachukua mali yako nusu juu alisha invest kwa hiyo biashara ya hoeing. Anaenda nayo juu umeshindwa ku raise the bar.
Eh, aenda tafute mtu mwingine.
'Cause bado hata ukimuoa kuna price. Price ni upgrade her. That's why ukishindwa ku upgrade analeta issue, mnaachana.
Exactly. Mnaachana.
Hey. We.
End video.
End video.